Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako juu, weka namna hii ili uweze kupokea ujumbe mikono yako. Nataka nikutamkia kwamba nafasi ambaye na adui aliiba kwa sababu ya maneno ya adui, wiki hii kila mmoja aliyefika mpaka mtoto, Mungu anaenda kuwarejeshea nafasi zenu zilizosogezwa. Nafasi. Hebu jiangalia unavyopita, alafu angalia ufahamu wako na akili yako kwamba je, jambo unalopitia ni sawa? Na kama si sawa, mwambie Mungu asante kwa ajili ya huo ujumbe. Ni maneno ambayo anatamka hapa, lakini huo ni maneno ambayo yanakuja kweli kweli na anaenda kwa wakati wake. Nafasi. Bwana anaenda kurejesha nafasi. Sema Bwana anarejesha nafasi yangu. Ongea kwa Twitter basi. Sema Bwana anarejesha nafasi yangu. Ongea kwa Twitter, yani sauti yako ipae. 1 2 3, twende. Twende. Sema Bwana anarejesha nafasi yangu. Sema amen. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Asante sana. 9. Mathayo 6:9. Weka mikono juu. Sema Mathayo 6:9. Maandiko yanasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Naomba unisikilize kwa matangazo wakati mtumishi wa Mungu. Mbona umeweka mbali? Weka huku, utembelee huku juu. Huyo alioleta, sogeza huku, kule ni mbali sana. Mwambie aweke hapo basi kwa sababu ya kelele ya speaker. Sogeza hapa baba. Kwa pameenda mbali sana. Rudisha nyuma kidogo hapo. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Jumanne muda saa 4 kamili mwisho saa 7. Wamama wote wabaki. Alafu Jumapili muda saa 2:30, 3:15 sifa na kuabudu. Sema amen. Katibu yupo? Katibu wa bendi. Yupo? Mwombeni mchungaji wenu basi. Mwombeni mchungaji wenu.